Unasumbuliwa na nguvu za giza, umelala ndani kwa kushindwa kunyanyuka na umepoteza tumaini lako. Jibu lako lipo sasa kwa Yesu. Wengi wamefunguliwa na kuitua mizigo yao. Mwalimu Deogratias Dauson, mtumishi wa Mungu, mbeba maono ya Mungu mwenye nguvu, yupo sasa kwa ajili ya kukuombea na kukuponya kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi tena na tena. Siku njema ya leo naenda kufundisha somo ama neno linalosema umaskini. Naenda kufundisha neno linalosema umaskini, na tunaenda kusimama mbele za Mungu kuomba kwa ajili ya kung'oa maroho ya umaskini, kwa sababu umaskini pia ni roho inayoweza kukamata na kuteka maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ile inatokana na mambo yafuatayo. Kuna umaskini wa lahana au ni agano la familia fulani, kwamba nyumba yenu, baba yako, mama yako, babu yako alikuwa akiandamwa na roho ya umaskini. Aina ya kuandama kuanzia kizazi cha kwanza kuja kizazi cha pili, kizazi cha tatu, mpaka ni kizazi cha nne. Pengine unaweza ukafikiria kwa nini nakuwa hivi, au kwa nini maisha yanakuwa magumu, au kwa nini hali inakuwa ngumu, au kwa nini unaweza ukawa unaendelea unapanda juu unadidimia. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna watu wengine unakuta wamewekeza kiwango cha fedha kikubwa sana, lakini mapato yanakuwa ni madogo mno, mapato yanakuwa ni kidogo mno. Wengine hujiuliza ni kwa nini. Wengine hufika hatua ya kukata tamaa kwa ajili ya kufanya. Kuna wengine ambao wanafanya kazi ambazo si zao, pengine kwa sababu zile ambazo pengine destined kwa ajili ya maisha yake zinakuwa haziendelei na hazifanikiwi. Umaskini unaweza ukasababishwa na tabia yako ulio nayo, unaweza ukasababishwa na mwenendo wako ulio nao, na pia unaweza ukasababishwa na ile laana. Kwa hiyo leo sitagusia kwa upande wa laana, basi nitagusia kwa upande wa visababishi mbalimbali vya tabia yako au mwenendo wako ulio nao ambao unaweza ukasababisha umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Popote pale palipoendelea, popote pale palipofanikiwa, ukikuta mahali kuna maendeleo fulani au ukikuta mahali kuna mafanikio fulani, ujue kuna jitihada ambazo zimefanyika kwa ajili ya kuleta maendeleo yale. Kuna nguvu ambayo imetumika kwa ajili ya kufanya yale maendeleo yawepo. Na ndio maana nataka nikwambie, siku moja niliwahi kuambia kwamba ukikuta taa inawaka, ujue kuna ruku inaungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au ukikuta utambi unawaka, ujue kuna mafuta ya taa yanaungua. Au ukikuta mahali nyumba inapendeza, ukikuta mahali kuna mazingira yanapendeza, ujue kuna jitihada, kuna watu waliojitoa, hawakulala, hawakusinzia, hawakufanya kingine chochote, bali waliwekeza nguvu zao kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo nothing comes for free. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikawepo kwa ajili ya kuletea maendeleo, kwa ajili ya kuletea mafanikio, kwa ajili ya kuletea manufaa ambacho hakina chimbuko lake. Kila kitu kina chimbuko lake, kila kitu kina asili yake, kuna kitu kina mahali kilipoanzia. Haleluya! Ukisikia kama nadanganya, fuatilia watu waliowahi kufanikiwa. Fuatilia watu waliowahi kufanikiwa. Kuna mwimbaji mmoja kutoka Uganda anaitwa Pastor Wilson Bugembe. Alisema hivi, yeyote aliye tajiri katika Uganda alianza akiwa maskini. Sijui kama umenielewa. Yeyote aliye tajiri katika Uganda alianza akiwa maskini. Bobi Wine alianza akiwa maskini. Nani Museveni alianza akiwa maskini. Akamtaja waziri mwingine alianza akiwa maskini. Alafu akagusia akasema, na mimi Pastor Wilson Bugembe nilianza nikiwa maskini. Kwa hiyo akasema tunamwabudu Mungu wa watu walio maskini. Tunatakiwa kama maisha yamekuwa ni magumu, basi furaha tuongezee. Furaha iwe na wingi, wingi wa furaha, tuipate furaha. Hello.
Harakati za kulinda mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Simama mwana wa Mungu hapa hapo ulipo. Simama hapa hapo ulipo. Ee Mungu wa mbingu na nchi, nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya wema wako. Nakushukuru kwa sababu ya nguvu yako. Nakushukuru kwa sababu ya mamlaka yako. Nakushukuru kwa sababu ya uwezo utokao kwako, Mfalme wa amani. Oh, asante kwa sababu leo ya watu hawa Mungu sio kesho yao. Asante kwa sababu teseka yao ni ya leo, kesho watateseka tena. Kesho wataonja machungu yale ambayo wameyaonja Bwana. Tazama, kuna watu wengine Mungu katika hali ya zikia mikopo ya kila namna. Wengine Mungu wa mbinguni wako katika hali ya kuomba omba. Wengine wako katika hali ya kutafuta mitaji, lakini mitaji bado haijapatikana. Ninaomba uweza wako Mfalme amani Mungu, maana nahitaji nguvu yako ikapate kuwavusha watoke katika hali ngumu ya maisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ile roho ya umaskini, ile roho ya umaskini, roho ya vilio na taabu, roho ya shida, roho ya mafarakano inayoandama katika nyumba zao, roho ya ziki zinayoandama katika nyumba zao, toka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasema ng'oka, nasema ng'oka, nasema ng'oka. Nakata laana ya umaskini, nakata kifungo cha umaskini kwa jina la Yesu Kristo.
Ana shida gani?
Hatembei miguu.
Atembee. Ana muda gani atembee?
Muda wa miaka 4.
Na miaka 4 atembee. Atembee.
Jina langu naitwa Mediana kutoka Kabirizi.
Toka Kibirizi. Umepatwa na shida gani?
Mimi nilianzia mguu wa kulia, mguu wa kulia ukaanza mgongo, miguu yote ikawa imeishiwa nguvu. Sasa hivi sitembei.
Mliomkandamiza. Haya, haraka. Ondoka, toloka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Haya, kimbia uende. Haya, piga kelele uende. Piga kelele uende. Piga kelele uende. Una nafasi tena. Una uwezo tena. Una nguvu tena. Haya, kimbia. Kimbia. Kimbia.
Anapona.
Kimbia. Nimesema kimbia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya, ng'oka. Haya, ng'oka. Haya, ng'oka. Haya, ng'oka. Hebu muinue, muinue, mtoe kwenye kiti hapa. Mtoe kwenye kiti, muinue, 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 muinue. Muinue, muinue. Mweke chini hapo. Weka chini hapo. Weka chini hapo.
Yesu, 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 Yesu.
Haya. Haya. Haraka. Haraka. Haya, piga kelele uende. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Piga kelele uende. Piga kelele uende. Aya, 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 piga kelele uende.
Yo, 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 choko muliro gugutura ibojo. Nkataka yagatinya. Yo.
Aya, kimbia. Aya, kimbia. Haraka, haraka. Nyosha, nyosha, nyosha miguu hiyo. Nyosha miguu hiyo. Nyosha miguu hiyo. Nyosha miguu hiyo. Hakuna kuishika, nyoshe. Nyosha mwenyewe. Nyosha mwenyewe. Kuna kuishika hapa, hakuna kushikilia hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Aya, haraka. Haraka. Haraka, achia viungo, achia viungo. Aya, kimbia, kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia uende, aga uende, aga uende, aga uende.
Mungu yagira ati ogende imani yawe nejya kukiza oteseke oteseke kiyashuba kiyashuka bwana nkija batora obushuhuda n'ekintu kyakatoza eki tikiwulire imani kikwize nkimuko mukire saa mushanju nkinjo kyankinjo kyanki kyokarenya nimpenye omubiri enjoka zange nzigira ziti nzigira ziti ninyija ninyekora embwa nimoka wi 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 kyonka opima orebe oraba abamalaika kyokora okuba kizungukire kyonka ira.
Sema, Bwana Yesu, niko mbele za macho yako, naomba unirehemu, nitakase kwa damu ya mwana-kondoo, unioshe kwa damu ya mwana-kondoo, uwe kwangu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda katika kuwazia kwangu, katika kuwazia kwangu, katika kuwazia kwangu na kunena kwangu na kutenda kwangu.
Bwana Yesu, niko mbele za macho yako, naomba unirehemu, unitakase damu ya mwana-kondoo, unioshe damu uwe kwangu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kuanzia katika kuanzia na kunena kwangu na kutenda
Uniondoe katika kitabu cha hukumu, uniweke katika kitabu cha uzima, niwe na uzima tele.
Uniondoe, unitoe kitabu cha hukumu, uniweke kwenye kitabu cha uzima, niwe na uzima tele.
Asante Yesu, maana unaniponya leo,
Asante Yesu, kwa maana umeniponya leo, leo umenifungua leo.
unanifungua leo. Mwinue. Mwinue akae. Mwinue akae. Mwinue akae. Nyosha miguu yake. Amwacha anyoshe mwenyewe. Usimwache anyoshe mwenyewe. Anyoshe mwenyewe. Mwacha anyoshe mwenyewe. Anyoshe mwenyewe. Alafu mwachie akae mwenyewe. Mwachie akae mwenyewe. Adui asije akakudanganya kwamba wewe unajua bado unaumwa tukakuzinga nkenga ta. Mwisho kuikaro zingire kaka tukuru. Lete kiti hapa. Jipe moyo mkuu. Yesu anaweza, si ndio? Hebu tikisa mguu hivi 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 hivi. Ibatensi, ibatensi. Ulikuwa unaweza kuchezesha miguu hiyo?
Amina. Amina.
Nikuoneshe Mungu anawezaje? Rusha miguu hivi, rusha miguu, rusha miguu, rusha miguu. Wewe, shetani asikudanganye, rusha miguu hiyo wewe. Hebu nyosha hivi, nyosha hivi, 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 hivi. Ulikuwa ushafanya kilema huyo. Ulikuwa unaweza hivi? Ulikuwa unaweza hivi?
Amina.
Kwa hiyo unaonaje? Leo unatembea au unatembea kesho?
Natembea.
Leo, siku ya leo. Hebu tupe ushuhuda ulipokuwa kwanza. Umeona nini?
Mimi naanza kuniombea, nimeona manyoka makubwa.
Umeona nini?
Manyoka makubwa.
Umeona manyoka makubwa.
Naona linyoka linaniambia umetuacha. Linaachama linataka kunimeza.
Hebu niambie, ulikuwa maeneo gani au palikuwa panafananaje?
Yaani nilikuwa kwenye giza.
Ulikuwa kwenye giza? Ni kama nyumba, ni kama chumba, ni kama nini?
Na kama kwenye shimo fulani.
Ulikuwa ni kama kwenye shimo.
Alafu kichwa alikuwa kama nimekificha hivi.
Ulikuwa
Kichwa nimekificha, yani kama nimeenda kwenye andaki.
ni kama umeenda kwenye andaki. Vidogo vingi.
Alikuwa amenizunguka, lakini mwingine ananing'ang'ania, ananishika nguo, anasema usiendeko huko wanakunata.
Vilikuwa
Ananirusha kwa nyuma.
Alikuwa ikoje huyo?
Yule alikuwa amevaa nguo hivi, imeshonwa kama yani huku imepepea hivi. Alikuja anakuja na
Huku ni kama imepepea. Ilikuwa na rangi gani?
ilikuwa nyeupe nguo.
Ilikuwa nyeupe nguo.
Ananivuta kwa nyuma, Ananiambia wewe ukimbie nikurushe huku watakunata.
Anakufuta. Anakwambiaje? Alafu na nyoka anasemaje?
Nasema huyo ametuacha, mumnate haraka.
Bwana Yesu makofi.
Yule nyoka alivyosogea nyuma nikaanza kumfinya hivi yule mkubwa, na namwambia wewe unataka kuninatia nini? Niambia wewe si walituambia kwamba tukupeleke.
Walituambia kwamba unaona?
Alituambia kwamba tukupeleke.
Akasema walituambia.
Nikamuuliza nani aliyokuambia? Akasema ndugu yako ndiye alitupa wewe, sasa unataka kutukataa, sasa tutamla nani kwenye familia yenu? Nikasema mimi nimeshaokoka. Akasema wewe umeokoka kweli, unataka kutuacha? Basi ndio nikakimbia, nikasogea kwa nyuma, nikaona mtu ananirusha kwenye nyumba kubwa. Watu wakanizingira, wakaanza kuniambia simama ukimbie, kimbia hao watakushika. Nikasema mimi sikimbii mahali nilipofika hapa, nimefika kwa Mungu. Basi watu wale wakapiga makofi wakasema haya, kaa tu, watakuwa wanakuchungulia kwa mbali, lakini watamnata mwingine kwenu.
Watamung'ata mwingine kwenu. Na ni kweli. Na ni kweli. Labda wote wachomoke, labda waje hapa. Ninamfanya mpya wa kutembea sasa. Ninamfanya mwenye nguvu ya kutembea sasa. Toka mapepo, toka wachawi. Wewe ni mzima. Wewe ni mzima. Simama. Adui asikudanganye.
Mimi sio mgonjwa.
Mimi sio mgonjwa.
Sema mimi sio mgonjwa.
Mimi sio mgonjwa.
Mimi sio kilema.
Mimi sio kilema.
Mimi sio kilema.
Mimi sio kilema.
Asante Yesu. Amen.
Yesu, Mungu ni mwema.
Mungu mwenye nguvu. Amen.
Kwa jina naitwa Edina Selapius kutoka Mganza, ila kwa sasa niko Rubya. Namshukuru sana Mungu kwa kuniponya. Ndani ya miezi miwili nimeteseka, sikiwa sinyanyuki, sitembei. Siku ya Jumapili Mungu amenitendea muujiza. Nilitoka hapa natembea, baada ya kufika hapa nilitoka hapa natembea, na sasa hivi natembea peke yangu. Namshukuru Mungu. Asante sana mchungaji.
Na sio kutembea tu, hata kukimbia si unaweza?
Natembea, nacheza,
Kukimbia si unaweza?
nakimbia tena sana.
Kimbia mpaka kule alafu rudi. Kimbia huyo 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 huyo.
Namshukuru Mungu maana nilikuwa nasumbuka na tumbo kipindi cha muda mrefu, lakini jana baada ya kwenda mlimani nikafanyiwa maombi, nisikia tumbo linachoma linachoma linachoma, baadaye nikahisi kutapika, nikatapika mara ya kwanza, nikatapika maji maji, nikatapika mara ya pili, mara ya tatu ndo nitoa huyo mdudu. Alikuwa amekufa, lakini baadaye akawa mzima. Namshukuru Mungu kwa muujiza aliyonitendea.